Niseme jambo jambo kwa wote ambao kwa wakati mwingine mmepata tena nafasi ya kukua pamoja na sisi jioni ya leo. Binafsi ninaitwa Asukulu Awe Resor na walio wengi wananiita mimi Igwe, na hilo ndio jina ambalo linajulikana watu wengi. Mimi ni TV presenter wa Ivon TV, na kwenye nyuma huko nyuma ya mic kuna kameramani wetu mkuu zaidi, Bwana Nguzo. Wakati mwingine kuna jina hapo kidogo linanichanganyanga hilo jina ya, lakini tunashukuru kwa kupata nafasi ya kuja kuona mtumishi wa Mungu katika makazi yake, na tungekuomba wewe ambaye umepata nafasi ya kukua na sisi sasa hivi uweze kutembelea akaunti yetu ya YouTube ya Ivon TV, uweze kusubscribe ili interview hii ambayo tutakuwa na mazungumzo machache na mtumishi wa Mungu uweze kuipata kwa urefu, kwa sababu hapa tunaongea machache, lakini yale marefu mtayaona huko. Na hivi punde tutakuwa tumeanza vipindi vyetu vya wa kualika wachungaji, watumishi wa Mungu kuja kuhubiri ndani ya studio zetu na kuombea watu kulingana na mahitaji yao, na tuna mpango wa kuanza hiyo program Jumamosi ambayo inakuja. Kwa hivyo tunaamini kwamba watu wataendelea kubarikiwa, ijapokuwa wako manyumbani, wataendelea kubarikiwa na wachungaji wa Mungu wataendelea kufanya kazi kulihubiri neno la Bwana kila Ijumamosi. Watakuwa wanahubiri neno pamoja na kuombea mahitaji. Kwa hivyo mtu kama atakuwa na hitaji lake, tutakuwa tunatoa namba ya mchungaji ambayo mtu anaweza kutuma message, anamwambia mchungaji kwamba naomba uniombee hitaji langu hili, na wachungaji wa wapakwa mafuta wa Bwana watakuwa wanahakikisha wanatumikia hayo mahitaji kazi. Niseme karibu sana dada Ikiochi Machozi na Mwangaza kwa kuwa watu wa kwanza kututazama. Kiangalia kwenye mkono wangu wa kushoto, wa kulia, pamoja na mtumishi wa Mungu. Niseme tu kwamba karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeshukuru kupata nafasi ya kukua pamoja na wewe. Niseme tu kwamba walio wengi ndio wanakutazama jioni ya leo, na tungehitaji uambie watu majina yako, wewe unaitwa nani? Mimi nakufahamu kama pasta, lakini itakuwa ni vizuri watu wafahamu unaitwa aje. Unajua pasta ni kazi unafanya, lakini una majina. Mchungaji, sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bya'ombe Swedi Mzaliwa. Hayo ndio majina yangu kabisa ambayo yamejulikana kwa shule, kwa serikali, kwa vitambulisho mbalimbali na mahali popote nimewahi kukaa nimejulikana kwa majina hayo.
Pastor Bya'ombe Swedi Mzaliwa.
Majina yangu.
Bwana, tuko na mchungaji hapa, mtumishi wa Mungu. Nafikiri majina yake mmemsikia akisema yeye anaitwa Pastor Bya'ombe Swedi Mzaliwa. Hayo ndio majina yake. Unajua sisi mchungaji, tutakurudisha nyuma kidogo, tunakupeleka Afrika. Tunajua huko Marekani, lakini tunataka tufanye safari ya kwenda Afrika kwa sababu sisi tumesikia fununu nyingi kwa watu kwamba wewe umewahi kuwa mchungaji Malawi. Ni kweli?
Ndio.
Unajua sisi tumesikia hizo habari kwamba wewe umewahi kuwa mchungaji huko Malawi huko, alafu nilitembea sehemu nikaonyeshwa picha hivi ukibatiza watu huko. Hebu tuambie safari yako ya uchungaji ilianzia wapi hadi kufika hapa Marekani? Hebu tuanze safari ya Malawi na kufika hadi hapa Marekani. Safari yako ya uchungaji ilikuwaje? Unajua watu wengine wanaposikia wewe ni mchungaji wanafikiri kwamba umeanza uchungaji hapa Buffalo, New York. Unaona vile watu wanavyoamini, lakini kumbe wewe ni mchungaji wa kitambo sana. Hebu ambia hao watu kwamba wewe safari yako kuanza Malawi na kufika hapa ndio watu wajue, kumbe wewe ni mchungaji wa kitambo. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Kama nilivyotambulisha, naitwa kwa jina la Bya'ombe Swedi. Nimekaa Malawi muda wa miaka 9, na katika kango Malawi Mungu alinipa maono.
Amen. Amen.
Ilikuwa mwaka wa 2010, Mungu kanipa maono, na katika maono hayo nikachukua nafasi ya kuombea Mungu, na Mungu akafungua milango.
Amen. Amen.
Nikaanza huduma hapo 2011
Amen.
katika nchi ya Malawi, katika province ya Lilongwe, kwenye mtaa wa Dowa, kwenye district ya Dowa, katika mtaa wa Dzaleka ambao mlikuwa mko kambi ya wakimbizi kutoka sehemu mbalimbali.
Okay.
Na hapo nilianza huduma hiyo katika mwaka 2011, na kwa neema ya Mungu na kwa upendo wa Mungu huduma hiyo ilikuwa ikakuwa kabisa. Hata sasa ni kanisa kubwa niliacha hapo, na sasa lipo. Ukienda Nzaleka au ukiuliza mtu ambao wa Nzaleka amefika Nzaleka kabla ya mwaka wa 2015, amefika kama 2013 kushuka huko mpaka 2004. Ukiuliza kwa jina la Pastor Bya'ombe, wananijua wote,
Wako na hiyo taarifa ya utumishi wako kabisa.
wananijua kabisa, na ukiuliza mengi zaidi watakueleza mengi zaidi kunihusu. Na kanisa hapo linaitwa Holiness Pentecost
Okay.
ambao liko katika kambi ya Nzaleka katika mtaa wa Karonga. Ukiuliza Holiness Pentecost utapata kanisa hiyo, watakuonyesha mahali ilipo.
Okay.
Ni jengo kubwa la tafari la kungua ambao utalipata linaonekana hata ukiwa mbali. Basi Mungu alitubariki bado tulipokuwa na huduma yake. Baada ya miaka 5 tuna huduma yake hapo 2015 akatufungulia milango kuja hapo Marekani.